Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Hello mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa kusomea habari za michezo na utakuwa na mimi Domina Kinyaia. Mezani kwangu na habari inayomhusu Simon Happygod Msuva. Huyu ni Mtanzania aliyetoka katika klabu ya Yanga na hatimaye sasa hivi anakipiga katika klabu ya Difaa Hassan El-Jadida huko nchini Morocco. Lakini pia tukiachana na hayo, Mtanzania huyo tunaona alisaidia timu yake kufunga bao la kufuta machozi ambapo walikuwa wanacheza na klabu bingwa barani Afrika Wydad. Kwa sasa hivi wafalme wa soka barani Afrika ni Wydad, na ni baada ya Novemba 5 mwaka huu kuifunga timu ya Al Ahly ya Misri bao 1-0. Unaambia winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva aliifungia timu yake ya Difaa Hassan El-Jadida bao katika mchezo wao dhidi ya mabingwa wa Afrika Wydad Casablanca. Msuva alifunga bao hilo katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco maarufu kama Botola licha ya kuwa timu yake ilifungwa bao 2-1 katika mchezo huo. Kipute hicho kilifanyika kwenye uwanja wa Prince Moulay Abdallah mjini Rabat. Kilishuhudia wenyeji wakitangulia kwa mabao mawili katika kipindi cha kwanza kabla ya Simon Msuva kuifungia bao timu yake ya Difaa Hassan El-Jadida katika kipindi cha pili, na hilo ndo lilikuwa bao la kufuta machozi. Pamoja na kufungwa, Difaa Hassan El-Jadida walicheza vizuri na kutengeneza nafasi nzuri za mabao, lakini walishindwa kuzitumia wao wenyewe. Kipigo hicho cha jana kinaongeza machungu kwa Difaa Hassan El-Jadida, kwani mchezo uliopita wa Novemba 18 walitolewa katika fainali za kombe ya ligi ya Raja Casablanca kwa penalti ya 3-1 baada ya sare ya bao 1-1 ndani ya dakika ya 120. Difaa Hassan El-Jadida watateremka tena uwanjani Jumapili hii kucheza dhidi ya Racing de Casablanca katika mchezo mwingine wa Batola uwanja wa Pere Jego mjini Casablanca. Ikumbuke kuwa Wydad ndio wafalme wapya wa soka barani Afrika ni baada ya Novemba 15 mwaka huu kuichapa timu ya Messi Waarabu hawa ambao ni Al Ahly bao 1-0 na mchezo wa marudiano wa fainali ya ligi ya mabingwa wa Afrika, bao hilo pekee likiwekwa kimiani na mchezaji wa Wydad ambaye ni Walid El Karti dakika ya 69. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Tutembelee katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Mchezo ni furaha na unatukutanisha pamoja siku zote.